Hujambo mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, Shirika la Reli Tanzania TRC kama unavyojua linasimamia miradi mikubwa kabisa ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, ukarabati wa reli ya zamani kwa maana ya meter gauge ambao tunakarabati kutoka Dar es Salaam kuelekea Isaka ni zaidi ya kilomita 970 hivi, lakini pia urejeshwaji wa njia ya Tanga, Moshi, Arusha. Kama ambavyo unafahamu mtazamaji, miradi hii yote hii ipo chini ya Shirika la Reli Tanzania TRC. Sasa basi, wanaosimamia walio karibu na miradi hii ni wananchi, kama ambavyo unashuhudia wananchi hawa ambao wamejitokeza kwa wingi kusikiliza maoni, kutoa maoni yao, kutoa changamoto zinazowakabili, lakini pia hata ushauri. Sasa kampeni hii mtazamaji, ya kuweza kukaribisha maoni ya wananchi imeanzia katika eneo la Vingunguti, ikaja Kipawa na sasa tupo katika eneo la Mpiji, lengo likiwa ni kupokea changamoto na maoni ya wananchi hawa. Sasa tumsikilize mtaalamu wa masuala ya kijamii kutoka Shirika la Reli Tanzania TRC, huyu ni Catherine Mroso. Anasemaje kuhusiana na kampeni hii?
Kampeni yetu inahusiana na mfumo wa kuratibu malalamiko, maoni na mapendekezo ya jamii. Kama unavyojua, shirika la reli linatekeleza miradi mikubwa miwili. Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, yaani standard gauge, lakini pia vile vile tuna uboreshaji wa reli yetu ya kati kuanzia Dar es Salaam hadi Isaka. Lengo kubwa la kampeni hii ni kuifanya jamii iweze kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na shirika la reli, kwa sababu miradi ni kwa ajili ya maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla. Kwa hivyo tumekuja kuwajulisha jamii watumie njia gani pale wanapokuwa na changamoto zinazotokana na mradi ili kutufikia sisi kama shirika la reli, lakini pia ili shirika la reli liweze kutoa majibu ya haraka kwa jamii kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanazipata. Lakini pia vile vile kampeni hii ni kwa ajili ya kujulisha kwamba jamii miradi hii ni ya kwao na sio tu ya shirika la reli. Kwa hiyo vile vile jamii ihusike katika kulinda miundombinu yetu ya reli pamoja pia na kulinda vifaa mbalimbali vya wakandarasi wetu, kwa sababu vifaa hivi au vitu kama mafuta au vyuma mbalimbali ambavyo vinatumika kwenye ujenzi wa reli ni kodi zetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama jamii kulinda miundombinu hii. Nipende kutoa rai kwa jamii kwamba kampeni hii tumeanza jana na inaendelea kwa takriban siku 16. Itakuwa ni kuanzia, tumeanzia Dar es Salaam tunafika Isaka. Kwa hiyo tungependa jamii ijitokeze kwa wingi ili kuweza kujua pale wanapopata changamoto, je, waipeleke wapi? Kwa hiyo tuna vipeperushi mbalimbali ambavyo tunagawa kwa jamii, lakini pia na namba za simu ambazo wanaweza kutumia, na tuna simu ya bure kabisa ambao watakuwa wanaitumia kwa ajili ya kuleta malalamiko yao na maoni na mapendekezo. Tuko tayari kuihudumia.
Lakini pia mtazamaji, natumia nafasi hii kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huu, atakwenda kujitambulisha yeye kwa kina, atuambie anaitwa nani. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Mpiji hawajambo kweli kweli?
Hawajambo sana.
Okay, mwenyekiti, jina kamili kwa faida ya umma.
Kwa jina naitwa Said Abdalla Mwenegoa, ni Mzaramo kutoka kule Mwanalumango.
Mzaramo kutoka Mwanalumango.
Yeah.
Haya, hebu tuambie mwenyekiti wetu, unazungumziaje ujio wa shirika la reli kwanza kuja kuzungumza na wananchi kuhusiana na kampeni hii ambayo kwa kweli inataka kujenga mahusiano mazuri baina ya TRC na wananchi wote wa Mpiji kwa ujumla?
Ase, kwa kweli kwanza nashukuru kwa ujio huu wa shirika la reli, imekuja kuwatoa ukungu wananchi, kwa sababu mara ya kwanza huu mradi unapotambulishwa walituambia kwamba watafanya vikao vya mara kwa mara. Sasa hivi kwa ujio ambao mnakuja nao tunashukuru na wananchi wamefurahi. Cha msingi tu wafate yale ambayo wananchi wanayataka, malalamiko yao yasikilizwe. Tunashukuru sana.
Asante sana. Basi mtazamaji, nitumie nafasi hiyo basi kuzungumza na wananchi. Nimezungumza nao, je, na wao wanasemaje? Tuwasikilize.
Kwanza nipongeze shirika la reli TRC kwa juhudi walizozifanya za mara kwa mara, kwa sababu hiki nakumbuka kama ni kikao cha tatu kwa ajili ya kuja hapa kuelimishana na wananchi na kubadilishana mawazo na pia kuchukua changamoto na kero ambazo sisi huwa zilizopo kwenye kijiji chetu.
Lakini unazungumziaje pia ujenzi wa reli ambao unajengwa hivi sasa? Ujenzi huu utakuwa na manufaa makubwa hasa usafiri. Mzee wangu, unazungumzaje mkazi wa Mpiji?
Labda mimi niseme kwamba kwa kijiji cha Mpiji sisi tunatumia reli ya kati ambayo yenyewe ndiyo ina kituo kwenye kijiji chetu, lakini ile ambayo ya mwendo kasi ina kituo kijiji cha Soga, lakini pia sio mbali sana kiasi ambacho kwa pikipiki ni nauli kama ni shilingi 3,000.
Mpaka kufika hapa. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda kuenjoy, akapanda mwendo kasi Dar es Salaam, akateremka Soga, akachukua pikipiki akaja Mpiji. Na usafiri ule wa kawaida ukaendelea kutumika kama zamani.
Mzee wangu uko vizuri sana. Asante sana.
Nashukuru sana.
Babangu unaitwa nani?
Naitwa Damas Joseph Tarimo.
Unaitwa?
Damas Joseph Tarimo.
Naam. Ehe, tuambie unazungumziaje na wewe kikao hiki ambacho kimekuwa na furaha sasa?
Kulingana na furaha yetu katika ugeni wetu wenu ambao uliotufikia. Nasema tena zaidi karibuni sana kwa maendeleo ya endelevu ya kuendelea kujenga daraja nani reli ya mwendo kasi. Kidogo mimi hapa sina mengi sana ya kusema. Nafikiri naomba tuwasiliane, tujumuike pamoja na wanakijiji cha Mpiji. Hongereni sana.
Changamoto yako ilikuwa ni nini?
Changamoto yangu mimi ilikuwa ni biashara. Nimefanya sana biashara, hata mkiondoka mimi mmeniacha na manufaa. Nilikuwa mama ntilie kule.
Ah, ngoja. Kwa hiyo kwenye mradi huu wewe ulikuwa unapika chakula unawauzia wale wafanyakazi wanaojenga reli.
Hao ndio nilikuwa nawauzia.
Hebu tuzungumzie umefaidikaje kwenye ule ujenzi wa reli kwa kuuza chakula?
Nimefaidika kwa ile biashara yangu. Kwa sasa hivi nimefungua, nina biashara nyingine huko Mpiji, huku kijijini kwetu.
Sawa sawa. TRC. Mtazamaji, si mwananchi tu wa Mpiji, hata wewe ambaye unaitizama taarifa yetu ya habari unaweza pia ukatoa maoni yako endapo utaona kuna vitu haviko sawa. Mfano, watu wanahujumu reli, wanaiba mafuta, wanaiba vifaa vya mkandarasi, basi unaweza kutoa taarifa hiyo kupitia nambari yetu ya simu ya bure kabisa, wanasema toll free, ambayo ni 0800110042. Narudia 0800110042. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa Mpiji, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.